Huko Dodoma ambako Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba amepongeza Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa kuongeza wigo wa biashara zake nchini na kuitaka benki hiyo ishushe zaidi riba ili wananchi wakiwemo watumishi wa umma waweze kunufaika na huduma zinazotolewa na benki hiyo. Taarifa Beni Mwipaja inasomwa studio. Akizungumza jijini Dodoma alipokutana na uongozi wa benki hiyo pamoja na kujadili namna benki hiyo na serikali zinavyoweza kushirikiana kukuza uwekezaji kwa ajili ya maendeleo ya nchi, Daktari Nchemba amefafanua namna benki hiyo inavyoweza kunufaika zaidi endapo itashuka kiwango cha riba.
Kuhusu mikopo kwa watumishi wa umma, bado nahisi riba zake ziko juu, kwa sababu haina gharama kihivyo wala haina riski kihivyo kukusanya mkopo kutoka kwa mtumishi wa umma. Hata maafisa wa benki zetu sijui, maanake sijafanya hiyo kazi ya loan officer, lakini naamini walipaji wa serikalini wanakataga fedha ambazo zinatakiwa ziende kwa mtumishi aliyekopa. Then why the interest, kwa nini riba ni ile ile? Iko ile nani yake iko covered vizuri, inakusanyika kiurahisi, less risky, na zingine mwajiri anakuwa guarantor in any other case. Kwa hiyo ninyi ambao mnawaza, ambao mko na nia ya kwamba riba hizo kwa watumishi wa umma zishuke, mimi nawaunga mkono.
Aidha, Daktari Nchemba amesema kuwa serikali itaendelea kuunga mkono jitihada za benki hiyo kwa kuhakikisha kuwa wananufaika na mazingira ya ufanyaji biashara katika sekta hiyo ya fedha. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa benki hiyo Said Mohamed Said ameiomba serikali kuongeza ushirikiano zaidi wa kibiashara na benki hiyo.
Kwa upande wetu kutoka serikalini, hasa kupitia hazina, tulikuwa tunaomba ushirikiano zaidi, ushirikiano zaidi katika masuala ya biashara. Ushirikiano sasa hivi tunaupata, lakini kwa upande wa facilitation, lakini sasa hivi tulikuwa tunaomba tuingie zaidi katika biashara. Na moja ya mambo ambayo tulikuwa tunayaomba ilikuwa ni kupata kuingia katika ule mfumo wa GEPG kwa ajili ya kufanya collection za serikali, kwa sababu na sisi ni taasisi ya serikali na tunafanya collection za serikali ya Zanzibar takriban zote, kwa sababu hata zile nyingine ambazo wanakusanya benki nyingine basi wanazipitisha PBZ kwa ajili ya kuziweka kwenye akaunti za PBZ za serikali PBZ, ambapo baadaye huwa tunazipeleka Benki Kuu kwa ajili ya matumizi.
Kaimu mkurugenzi huyo wa PBZ amesema kuwa benki hiyo imeendelea kukua na katika kipindi cha miaka 3 sasa ambapo imepata faida ya shilingi bilioni 75 katika kipindi hicho na kuweza kutoa mikopo inayofikia zaidi ya shilingi bilioni 194. Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ inamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa asilimia 100.